Mama Amida. Amida. Amka eh? Amka mama. Amka mama. Mangu amka mama. Amida. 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 Amida mama. Mama Amida.
Amida, mpenzi wangu unayenipa furaha hali ya uzeeni. Ndio ndo mzee Ndimbwa mwenyewe mimi, mzee wa Bagamoyo. Umesikia eh? Kweli mimi nina ukimwi yapata miaka 10, 11 sasa, na beza vidonge, na wake zangu wote wawili wameshakufa kwa sababu ya ukimwi. Ndio. Aha. Okay. Unipendi siwe? Hakuna shida. Na hakikisha hii video mji mzima utajua. Na utajua mimi Ndimbwa nani. Mipango yote iliyotokea mimi niliye drafti. Kazi kwako. Mimi ndo mzee Ndimbwa.
Amida. Juu enye naona ni macho yangu. Oh, naenda ona wrong. She the one. Amida. Amida anachezanga X. But Amida ameanza lini kufanyanga X videos? Amida. Amida, Amida, Amida. Ha. She's the one. 5 Psalms. 5 people. Akona one girl. Amida. Najuanga tu nakuonanga tu kwa village ukipassing by, but sikuzanianga before. I thought Amida juu girl akona smart, but you are not smart, Amida. Yeah. Amida anachezanga X. Today, juu huyu amenitumianga hii video, anafaa ekewe airtimes, cause today I'm happy baada ya kuona Amida anafanyanga 2x videos. I never seen before. Mtu ambaye namjua nikamwona tu acheza X.
Zuu! Wewe Zuu ndani. Fanya chapuje.
Kuna nini tena jamani?
Njoo.
Mbona tunaitana?
Shavurugwa mimi samu nishasahau. Sikiliza sasa. Unaiona hii video?
Naiona ndio.
Unamwona huyu dada?
Jamani huyu dada mbona mzuri, ana tabia icheza mambo ya ajabu.
Sio mzuri tu. Mwangalie kwa makini nywele hadi unyayo. Unamuona?
Namuona jamani.
Ehe, huyu dada sio anacheza X2. Huyu dada mwathirika. Na hii video anayocheza hapa ishatapaka mtaa mzima.
Jamani.
Kazi kwako, mwangalie.
Haya ukimwi mbona tuwa wengi.
Tatua wengi. Sijafunga kazi na malizia kwa kusema huyu dada anatembea na mmeo. Unashtuka? Anatembea na mmeo huyu. Ushauri wangu mimi kapime. Hivyo tu mjumbe wa uwai. Sasa sikwambie nishamaliza. Kazi kwako, mjumbe wa uwai, niache mimi.
Lizi! Lizi! Mama yangu mimi. Ina maana mimi ndakuwa na mgonjwa kama na mama mdogo. Mimi naumwa mimi. Mungu.
Lizi, nakuona toka kule wewe.
Ndiyo Ndimbwa.
Unaangalia unacheka, unacheka. Vipi nimejinyea?
Ah, hamna Ndimbwa, unajua mimi biashara zangu tena eh. Ah, lakini pia pole. Nimesikia umefiwa na mamako mdogo Ndimbwa.
Nimefiwa bwana mama mdogo, sema huko msiba upo kwao huko. Ah, ndo binadamu tunaishi, baadaye tunakufa.
Ah, pole sana Ndimbwa. Ah, kweli ya Mungu mengi ya kuku mayai. Sasa Ndimbwa, ah, tulia, mbona haraka? Unaiona hii video Ndimbwa? Sema wako huyo wewe.
Umepata wapi?
Tulia.
Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Mwenzako naumia sababu kukupenda we. Haya. Naumia, naumia. Haya. Naumia, naumia.
Ndugu yangu Jaiva.
Ndiyo mwanangu.
Afadhali nimekuona ndugu yangu Jaiva. Vipi?
Bwana poa.
Kuna jambo linanitatiza sana rafiki yangu.
Ndio.
Unajua nimezama kwenye penzi. Yaani nimezama. Yaani kiufupi hata ukija kunichukua ukiniopua naona kama unanyanyasa. Kwa sababu kuna mtu nampenda. Yaani unajua mwanaume akipenda anapenda kweli. Unalisikia sio hilo? Unamkumbuka yule binti tuliomfanyia unyama juzi?
Okay, Hamida.
Swadakta.
Kwa hiyo umempenda Hamida?
Yaani nimezama kiufupi siku ile tunavyomfanyia lile tendo. Pale pale nafsi yangu na moyo wangu vyote vikatokea kumpenda. Yaani Hamida mimi nimempenda.
Du.
Na hapa hivi unavyoniona nilikuwa nakutafuta. Yaani ningekukosa kesho au kesho kutwa nilikuwa naenda kumpigia magoti yule. Anisamee. Kwa sababu gani? Nitegemea kwa unyama tuliomfanyia atatoa ripoti, ila nimeona mpaka saizi kimya. Hamna kinachoendelea. Basi mimi nikawachukulia hii nafasi, ningeenda kumwomba msamaha na ningefanya lolote kwa ajili yake. Ingewezekana ningeiba hata simu ya yule mzee nifichie siri yake.
Mdogo wangu hapo umechelewa. Umechelewa kabisa mdogo wangu. Kwa sababu siku yetu tumefanya tukio mle ndani. Yule mzee aliyotupa ile video, tulirekodi tukampelekea yule mzee. Yule mzee amefanya vitu ambavyo tofauti kabisa alivyotuelekeza. Si unanielewa? Yule mzee ameamua kumuingilia yule binti aishi naye kama mke wake nyumbani, na alimuahidi ataifuta akishaishi naye. Si unanielewa? Lakini kikubwa yule mzee amemfedhesha binti ya watu, afu kumbe mzee ameathirika rafiki yangu.
Ni hivi, yani huku nikotoka huku mkeo kajua kila kitu kuhusu huyo.
Mke wangu mimi?
Kila kitu mkeo anajua, unajua anaelewa, yani anajua aje anajua tena mkeo.
Ah.
Sio hilo. Unamwona huyu dada? Huyu dada ana ugonjwa ambao mamako mdogo kafariki nao.
Ah. Ana ukimwi, ana ukimwi. Eh?
Video mimi sijasema, afu zile za chini chini ah.
Ah, mamangu nimeenda.
Hapo ndo nakupa picha hapo. Yaani hapo bado mwanangu yani. Afu mbaya zaidi yule mzee ile video ameisambaza. Yaani kwa mtaa mzima rafiki yangu. Sawa? Wanajua yani video imepita kwa watu wote na umeiangalia. Mwanangu ishakuwa nongwa hiyo. Yaani mtaa mzima ishakuwa nongwa mwanangu. Yaani kwa sababu tu mwanangu una kidogoli, hilo ngupo na tambo mwanangu. Yaani kila sehemu mwanangu zipo, hata ungeicheki ungeiona hiyo mwanangu. Mpaka dakika hii hapa.
Ah, usingekuwepo tena hapa mwanangu. Ungeshajikataa muda. Kwa mimi toka zangu hivi mwanangu, yani bwana nimekuona ni bwana nikupanga kabisa mwanangu. Kwa hiyo kama unakumomba msamaha yule demu kule mwanangu.
Sasa Jaiva, yule mzee anasambazaje video vile, anasambazaje kiwepesi vile, afu anajua mimi. Jaiva, tafuta namna kumsaidia bwana, itakuwa anaongea tu, itakuwa hajasambaza.
Baridi wewe nenda, lakini mimi huko sitaenda mwanangu. Nishakupanga tayari mwanangu, haiwezekani. Haiwezekani mimi kushuka tena hivi. Kwa hiyo wewe unakuomba msamaha yule demu, lakini kushanua kushakuwa jao. Maswala kwenda Segerea mwanangu, maswala kwenda jela haya mwanangu. Ishakuwa dharau.
Yaani wewe unafurahi kwa sababu hujaonekana. Mimi yule binti nampenda, ameshaonekana, kwa hiyo umeshaniharibia tayari. Alafu hauta kusema kwa sababu mimi na kiswaswadu ndo sijaona.
Wa mwanangu sasa sikia. Mimi nishamaliza. Mimi najikataa, lakini huko mwanangu nakwenda huko kushanuka huko mwanangu. Huko pila liko nje nje mwanangu huko. Oa oa.
Sasa unaenda wapi Jaiva mwanangu?
Mwanangu ndo natembea hivyo.
Mzee Ndimbo umeniharibia.
Kwenye dunia amani pona wenzangu, mzigo nilobeba ni mkubwa, sizilinganisha hata na umri wangu.
Hamida.
Mzigo wake punda, teke lake punda, hivi nitaweka wapi ni sura yangu? Ami sura yangu nilivuta
Lakini pia pole na msema mamako mdogo.
Ana ukimwi. Ana ukimwi yani.
Ndimbwa.
Ah, shoga yangu hea kunitoa huko mimi mwenzio nilikuwa najisoma kulikoni?
Nina ubuyu moto moto shoga yangu, friji langu si unajua liganda.
Kama kujua.
Unamfahamu Hamida?
Si udogo anakaa hapo juu hapo, sijui aliendaga chuo.
Yaani anachua wapi na wewe? Anacheza video vya ex.
Acha kunini bwana mtoto wake.
Mimi sio kama namsingizia. Subiri nikuoneshe. Mimi sina kusingizia wewe. Sogea hapa.
Nipe shoga yangu, nipe umbea huo. Wewe. Si Hamida huyu?
Ndio huyo huyo nakwambia wewe.
Mbona mtoto kaharibikiwa huyu jamani? Huyu si yuko ameondoka huyu?
Ameondoka wapi wewe? Hajaondoka.
Shoga yangu sasa nataka umbea.
Wewe unajua mimi tena.
Shoga yangu nayaweza.
Kamoyo kangu akatunzi.
Ila shoga yangu karibikiwa sana huyu mtoto.
Sana. Achana na nafsi.
Si ndo alikuwa shule?
Alikuwa shule, hata wazazi wanajua alikuwa shule, mtoto yupo shule.
Ila jamani.
Ila jamani, mbona karibika hivyo mtoto?
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Wangu aliyoko tumboni. Nikuache wewe Hamida wako mcheza ex. Usiyolijua Hamida ni mwathirika wa UKIMWI. Kwa hiyo ameamua kuniua kwa mtoto wangu aliyoko tumboni. Asante.
Ay, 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 ay. Ooh.
Ayo, Eagle.
Ni kweli nateseka peke yangu kwenye dunia, ama nipo na wenzangu. Mzigo nilobeba ni mkubwa, sizilinganisha hata na umri wangu. Mzigo wake punda, teke lake punda, hivi nitaweka wapi ni sura yangu? Ami sura yangu. Nilivuta subira nikakonda, nikauguza donda.
Hello. Success. Sorry. Ah. Yeah, vipi lakini?
I'm good.
Salama kabisa. Ah, nimeita Success, sijajua kama ndo jina lako kamili kwa sababu
Yes, I'm the one. Success.
na okay. Na nafahamu kwamba wewe ni mwenyeji mazingira haya, isipokuwa kutokana na ubizi wa kazi zetu hizi kutafuta, kila mtu anakuwa ametingwa huku na huku, mwisho wa siku tunakuwa hatukamatani.
Yeah, sure.
Samahani, kuna swali nataka nikuulize, na kama nitakuwa navuka mipaka basi unisamehe. Vipi, Lizi ni mtu wako? Namaanisha ni mpenzi wako?
Sure.
Na kuna video ambayo ilikuwa imesambaa, nadhani kwa asilimia kubwa wanaoishi mazingira hapa kijijini kila mtu ameiona,
Yeah, ni kweli.
hata wewe pia umeiona.
Yeah.
Da, sasa ile picha bwana, ile video imechezwa X, kwa hiyo akaenda kuonyeshwa ule mke wake na Ndimbwa. Na baada ya kuonyeshwa ile video alisikitika sana mke wake na Ndimbwa, kwa sababu wakicheki ni binti ambaye wamezoeana, ni wa mazingira ya mtaani. Lakini cha ajabu, baada ya yule binti kumuonyesha ile video akamtamkia kwamba pia Ndimbwa ashaitembea na yule binti Hamida, alafu isitoshe Hamida alikuwa tayari ameathirika. Kwa hiyo ilimshtua mke wake na Ndimbwa mpaka ikamfanya ajiue.
Na vipi kuhusu Ndimbwa? Yeye ako wapi?
Baada ya Ndimbwa kurudi nyumbani kumkuta mke wake amefariki, ukizingatia mke wake ndo alikuwa pia ni mjamzito, akapatwa na pressure akatoweka.
Jesus. Bro, sad story. I never need before, bro. I never. You first time ndo nasikia tu ukinipea hizi feedback. But I could know even what is going on. Mpaka Kiingereza kinaka. But I could know what is around. But bro, enye Zubeda kitu yenye amefanya kujiua wala haikuwa maamuzi sahihi, kwa sababu enye tunajuanga mtu mwenye ako na HIV akitembea na mtu mwenye ambaye hana HIV hamaanishi kwamba yule mwenye hakuwa na HIV ataenda pata HIV. Hapana. Kudu na mtu mwenye ako na HIV hamaanishi kwamba ni kuambukizwa HIV, kwa sababu nowadays watu wenye wanatumianga ART, zile dawa ambazo yenye wametupea za kutumia ARV, zile ukiwa wenye unatumia kwa good attend, unaweza ukawa uko good kwa damu yako na ukashare na mtu mwenye ambaye hana HIV na wala usipate maambukizi, kwa sababu ile dawa yenye walikuwa na HIV wanatumia inaenda kufubaza yale makali ya virus, ambaye virus hawezi tena kuambukiza mtu kwa sababu yule mtu ako kwenye dose. Pia hata kama yule mtu akiwa hayuko kwenye dose na ako na HIV, but in the mistake ukaja ukadu naye, lazima kupatikana michubuko ambaye yenye itasababisha wewe upate HIV. But kama hakuna mchubuko yote ambaye imepeana, si lazima upate HIV. Haimaanishi kwamba utaenda tu pata HIV. Kwa hivyo maybe angejaribu kuuliza kwa watu wa karibu wenye wako na knowledge ya hii issue, wangeweza kumpea Kutambua kwamba si kwamba ukisikia fulani ako na HIV ukamavoid kwamba anaweza akakupa HIV. Hapana, kuna kutumia condoms kama protection pia inaweza ikasaidia. Pia tu ni kushauri kijana mwenzangu, hata wewe kama unajihisi afya yako haiko okay au kama unajihisi unacheza rough, ni heri ukaenda kwa hospital kucheki afya yako, then kama uko good, ili uweze kuingia kwenye huduma ya protection ambayo unaweza ukatumia condoms na ukaikinga afya yako. Na pia kama ukijikuta your HIV is positive, na kama ukijikuta HIV positive, but ujue jinsi gani unaweza kutumia dawa on time ili afya yako iweze kuanga poa, because now watu many, most of them wenye wako na HIV wanaweza kuishi hata miaka 50, 60 bila kupata kifo kama ukizingatia maelezo ambayo umepewa kwa daktari. Mi nikushauri tu hivyo kijana mwenzangu, kama uko good unaweza ukaenda kucheki afya yako. But hii story yenye umenipa imeniuma. I feel so pain bro, so sad.
Asante, umetoa ushauri mzuri na pengine yaliyotokea yalikuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Kingine cha kumalizia ni kwamba usisahau kumwambia Lizi kwamba hizi taarifa anazozidi kuzisambaza haipendezi, kwa hiyo anaweza akaacha. Akiendelea kufanya hivyo inaweza ikamletea madhara, kwa sababu ikija kufahamika kwamba yeye ndo chanzo cha. Lakini cha kujazia ni kwamba mchumba wako inabidi apunguze kutoa hizi taarifa, kusambaza haya maneno na kusambaza hizi picha, kwa sababu ikija kufahamika kwamba yeye ndo chanzo cha vifo vilivyotokea atakuwa yupo matatizoni. Kwa hiyo mwambie ajichunge.
Okay, I will talk her.
Asante sana, unisamehe sana kwa kusumbua, maana tumekaa sana njiani hapa.
Umenikosea nini mpaka nikusamehe?
Siku njema.
Na wewe pia.
Kweli ni dunia. Nimechosha sana, nimeharibu sana, nimeua sana. Sasa inatosha, inatosha. Nimeua mke wangu, nimeua familia, nimeua watu wengine. Inatosha, inatosha. Ni wakati wa kubadilika sasa, nikae sawa na jamii. Kila sifa ina mwisho wake. Inatosha. Mungu wangu nisamehe mimi. Inabidi nifanye mambo yanayowezekana katika jamii. Haitoshi, inatosha.
Mzee, una roho mbaya. Tena ni zaidi ya muuaji, tena ni zaidi ya mchawi. Umeniambukiza mimi ukimwi. Umeua watu wangapi pasipokuwa hata na huruma? Haya sasa, umeniambukiza mimi ukimwi, mimi nimemwambukiza mwanao mwanamke, tena mjamzito. Je, mtoto mdogo hata mzee, wewe una haki ya kufa. Ni bora ufe, na ukifa wewe utakuwa una hatia. Lakini je, mimi na watu wengine na huyu mtoto ambaye ni taifa la kesho? Kufa tu mzee, kufa!
Mzee Mponda naye akaponda tope, mwisho siku akaletea ugonjwa. Ona.
Ndimbwa, mimi nakuahidi nipo tayari kuanza mwanzo mpya wa maisha yangu, lakini kukusahau ndo siwezi, Ndimbwa wangu. Na mimi nipo tayari kwenda kliniki, na nakuahidi sitaweza kumwambukiza mtu mwingine. Nakupenda